Kwa kweli hongera kwetu wote na tunawashukuru sana wachezaji kwa uwakilishi mzuri waliofanya jana na mapambano makubwa ambayo yamefanya katika pambano lile gumu kabisa dhidi ya Guinea. Kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa na kila mmoja amefurahi, na tunafurahi kwamba angalau ndoto zetu za kwenda AFCON Morocco mwakani zimekuwa hai.
Imekuwa rahisi kiasi gani kwa Tanzania kupata ushindi ikiwa ugenini tena ikitokea nyuma?
Ni morali ya wachezaji. Wachezaji kabla ya kuingia uwanjani walikuwa na kikao na uongozi wa kwanza wa wizara. Unajua ujumbe wa Tanzania uliongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA, na kulikuwa na viongozi wa TFF, lakini muhimu zaidi ni ile commitment. Unajua matokeo ya kwanza dhidi ya Ethiopia yalituumiza sana, na nataka niwaambie Watanzania kama ambavyo sisi tusiokuwa wachezaji tunaumia, basi tujue kwamba wachezaji wanaumia mara mbili au mara tatu zaidi. Kwa hiyo wachezaji tangu mechi ile ya kwanza baada ya ile sare wakawa wameweka dhamira kwamba lazima wafanye vizuri, na kwa kweli jana kabla ya kuingia uwanjani, Mheshimiwa Naibu Waziri kwanza juzi alipata nafasi ya kuzungumza nao. Jana alizungumza nao akawapa ujumbe wa Mheshimiwa Rais, akawapa ujumbe wa Mheshimiwa Waziri na akawaahidi kwamba safari hii kama tulivyofanya safari iliyopita, Taifa Stars wakiweza kufanya vizuri wakafuzu kwenda AFCON mwakani Morocco, tutawapatia shilingi milioni 500. Lakini hilo lilikuwa ni moja, lakini muhimu ni ujumbe aliowapa kwamba Watanzania wanawatazama nyinyi, wana matumaini na nyinyi, nyinyi ndio wenye kuwapa furaha ama kuwapa huzuni. Kwa hiyo baada ya pale wachezaji wakamwahidi kupitia kwa kiongozi wao kwamba wanakwenda kupambana, na bahati nzuri mechi ilirushwa live na Azam TV na watu wote wameona jinsi wachezaji walivyojitoa. Wote tumeona mabunduki ya Faisal Salum, tumeona simu ya Mudathir Yahya. Kwa hiyo mambo kwa kweli yamekuwa mazuri, tumefurahi sana.
Mwendelezo wa kundi H kwa michezo iliyosalia, kwa upande wenu serikali mmejipangaje na mikakati ni ipi kuisapoti timu ya taifa?
Sisi tunaamini kuwa tutafuzu. Upande wa serikali, upande wa ufundi wenzetu TFF wanafanya kazi kubwa, na bahati nzuri tunashirikiana vizuri sana. Kila hatua tunazungumza na Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia na Kidau katibu mkuu, tunakubaliana yale majukumu ambayo serikali tunatakiwa tuyafanye tunayafanya, yale ambayo wanayafanya TFF hasa kwa upande wa ufundi wanayafanya vizuri, na mwalimu na benchi lake la ufundi wanafanya kazi nzuri, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwalimu Morocco kwa sababu jana kusema ukweli kulikuwa kama kuna unyonge fulani. Mimi nilikuwa kwenye treni nasafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, nilikuwa na mheshimiwa mbunge mmoja labda ni muhifadhi, akawa na wasiwasi kweli kweli, akasema leo kweli tutatoka kweli lakini tukiwa kwenye treni basi tukapata matokeo kwamba Taifa Stars wamefanya vizuri na ilikuwa ni jambo la faraja. Na Mheshimiwa Nyambari Nyangwine nafikiri wote mnamfahamu akasema kwa kweli tukubaliane kwamba wachezaji wamepambana sana. Kwa kweli ilikuwa ni jambo zuri, tumefurahi sana. Tunajipanga sasa tuone kwa mechi zilizobaki, tunakwenda kukutana na Kongo. Tunajua kuna changamoto kubwa, lakini mimi naamini tutafanya vizuri.
Sawa, kwa kumalizia pengine unaweza ukaning'ata sikio hapa Katibu Mkuu, kuna ujumbe wote kutoka kwa mama?
Kwa kweli tulikuwa tumeamua kwamba kwenye qualifiers hatutakuwa na goli la mama.
Ndio.
Lakini jamani tukubaliane Watanzania kwa furaha ambayo imepatikana jana unaachaje sasa? Kwa mimi nawasubiri na tuko hapa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, wakifika tutawashika mkono. Wajue tu kwamba kumi yao ipo. Wakifika tu yale magoli mawili tunavunja mwiko, tutawapatia tanotano yao.
Sawa,
Na lakini pia sasa hivi pia nikitoka hapa na kwenda kwa vijana wetu wale wa Serengeti Girls na wenyewe tunakwenda kuwashika mkono, tunawapatia na wenyewe zawadi yao, wamekuwa mabingwa. Lakini tukitoka hapo pia tutakwenda kwa Simba Queens na wao tunakwenda kuwapa zawadi. Hivi vyote tutavifanya kati ya leo na kesho kutambua mchango mkubwa ambao mashujaa wetu wanafanya wanapokwenda kupambana kimataifa.
Sawa, mimi na